Mungu aliyefunuliwa katika maisha yetu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni moyo wa kiini cha imani yetu ya Kikristo. Kwa Utatu Mtakatifu tunafunuliwa huruma ya Mungu, wema, upendo ambavyo ni asili ya Mungu. Ni katika Utatu Mtakatifu tunaopata ufupisho wa masimulizi ya fumbo la wokovu wetu, zinamolala sara zetu na matumaini yetu kufikia utimilifu wa upendo wa kuungama na kuungana na yule aliye upendo. Kwa maisha, kifo na ufufuko wa Yesu, ujio wa Roho Mtakatifu na kwa ibada za jumuiya za kwanza za Kikristo ndiyo vilivyokuwa mbegu ambazo baadaye fundisho la Utatu Mtakatifu liliendelea kumea na kukua. Katika maisha yetu ya kawaida, kila siku kuna mambo ambayo tunayaweza kuyaelewa kirahisi na mengine kushindwa kuyaelewa vema. Yanapita akili zetu za kibinadamu. Kwa mfano, hatuwezi kuelewa kinaganaga siri za Utatu Mtakatifu. Ni vigumu sana. Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwa akili yake yote, kipaumbele na siri kuu ya Utatu Mtakatifu alishindwa kufumbua. Hatimaye alishia kukiri na kusema inatupasa kusadiki kwa sababu Mungu ametufunulia imani katika Utatu Mtakatifu. Imani imefunuliwa na Mungu mwenyewe katika maandiko matakatifu, na ndiyo maana hatuwezi kumwelewa Mungu bila kupitia maandiko matakatifu, kama anavyotanabaisha Mtakatifu Agustino wa Hippo akijaribu kuelewa ili fumbo la Utatu Mtakatifu. Mungu anaongea katika wingi kwa sababu kuna nafsi zaidi ya moja, kama tulivyosikia katika Injili sura ya 28 ya 19, watu wa mataifa yote wabatizwe kwa jina la Utatu Mtakatifu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa vikae nanyi, kama Paulo anavyowasalimu wa Korinto. Mungu aliyejifunua kwetu katika nafsi tatu ni mwingi wa huruma, mapendo na fadhili. Si mwepesi wa hasira, ni mwaminifu katika ahadi zake, anayesamehe makosa na dhambi za watu. Ni Baba anayejali wanaye kutupenda hata kama tumetenda dhambi. Ndugu zangu, tujifunze nini katika maisha tunapoadhimisha sherehe la fumbo ya Utatu Mtakatifu? Tunapofanya ishara ya msalaba, tunaposali sala ya atukuzwe Baba, tunapokiri kanuni ya imani na kadhalika, tunaungama Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ila tatizo, tunapofanya ishara ya msalaba au kusali, hatutafakari zaidi. Leo tunapoadhimisha Dominika hii, tunakumbushwa Mungu anaishi katika jumuiya na siyo mpweke. Tunatakiwa tuige mfano wa Utatu Mtakatifu wa kuishi katika maisha ya jumuiya kwa upendo. Kuna watu wanaishi kwa upweke sana, labda kwa sababu wametengwa, hawapendwi na kadhalika. Wapendwa, nafsi tatu za Mungu ni mfano wa umoja na mapendo makuu. Zinashikamana na kushirikiana kufanya kazi kwa umoja na mapendo ya kimungu. Sisi tunashirikishwa katika umoja huo, mapendo ya kimungu, kwa sababu katika ubatizo tumetiwa muhuri usiofutika kwa jina la Utatu Mtakatifu. Ndio maana tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtakatifu Agustino anaendelea kusema, Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba kama chanzo cha kwanza kabisa na cha milele kinachounganisha kati ya Baba na Mwana. Kwa kusema hivyo, anatoka au anataka kusema katika umoja wa Baba na Mwana kumepelekwa kwa Roho Mtakatifu ambaye Baba anamtuma kwa jina la Mwana na ambaye Mwana anamtuma kutoka kwa Baba. Anafunua kwamba yeye pamoja nao ni Mungu huyo huyo mmoja. Mipango yote ya Mungu ya wokovu ni kazi ya pamoja, yani nafsi tatu za Mungu. Kama vile utatu una asili moja iliyo sawa, vile vile una utendaji mmoja ulio sawa sawia. Ndugu zangu, hili ni fumbo tu.
Tunajaribu kuchunguza Mungu ambavyo achunguziki. Wapo wengi wamejaribu kumchunguza Mungu, kumwelewa Mungu, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi tukamwelewa Mungu kwa kiwango tunachokifikiria, kwa sababu ni fumbo. Kweli sisi binadamu, hata sisi hatujielewi. Tunajielewaje wakati tunaishi kwa chuki, mapigano na mambo yasiyoeleweka? Sasa kama sisi wenyewe hatuelewani na hatujielewi, ni vigumu kumwelewa Mungu ambaye labda kwa namna moja hatuishi naye moja kwa moja kwa kugusika yeye kama nafsi. Hivyo basi tutamwelewa Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Angalieni, binadamu hatujielewi. Hivyo basi kama hatujielewi hivyo, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu. Na tunapofanya ishara ya msalaba tunagusa kichwa huku tukisema kwa jina la Baba, maana yake Mungu ni Baba, ni kichwa. Hivyo hata akina baba wote, manake baba ni kichwa. Kumbe nafasi ya kuitwa baba pia katika jamii ni kubwa sana. Lazima tutambue kwamba cheo hiki ni kikubwa. Kumbe Mungu ambaye ametukasimisha nafasi hii ya kuitwa baba. Hivyo basi lazima tutimize wajibu. Halikadhalika mama, unapaswa kutimiza wajibu wako, kijana, mtoto, mwanafunzi, mfanyakazi na sote ambao tumepewa majukumu mbalimbali katika ulimwengu huu, lazima tutimize wajibu wetu ili tuweze pia kueleweka kati yetu kwamba huyu anafanya hili na anatimiza hili. Wakati ambapo hatutekelezi wajibu wetu vizuri, hapo ndipo tunaposhindwa kueleweka. Na ndiyo maana utashangaa watu wanajiuliza, anasema huyu ametoa tabia hii wapi? Mbona mwanzo alikuwa hivi? Ni kwa sababu yale tunayoyafanya kuna wakati hayaeleweki. Sasa kama hata sisi hatuelewani sisi kwa sisi, bado ni vigumu sana kuweza kumwelewa Mungu katika nafsi tatu. Hivyo fumbo hili la Utatu Mtakatifu ni huruma ya Mungu ambayo daima inatufunulia kila wakati ili kuelekea wokovu. Hivyo basi ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kutafakari ukuu wa Mungu na huruma yake ambayo daima inatujilia. Na fumbo la Utatu Mtakatifu linaungamanishwa kwa upendo. Hivyo upendo wa Mungu lazima utamaraki katika maisha yetu ili kweli sisi tuweze kumdhihirisha huyu Mungu aliye kati yetu katika nafsi tatu hizi kama anavyoonyesha maisha ya kwanza ya jumuiya, kwa sababu wako pamoja, manake anadhihirisha kwamba Mungu huyu yupo katika nafsi tatu. Mwisho, umoja na upendo kati yetu na Mungu katika utatu wake tunaweza kuonyesha kwa njia ya sala, tukitambua kwamba sala ni moja ya nguzo muhimu ya maisha ya kiroho hapa duniani, hasa katika maisha ya imani. Na kwa kuwa watu wa ndoa, sala ni muhimu kwa sababu inasaidia kuleta umoja katika familia na kudumisha uhusiano mzuri wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kusali katika familia, katika shughuli zetu, katika jumuiya zetu na mahali popote tunapokuwa, tuipe sala nafasi. Tunapoutukuza Utatu Mtakatifu katika siku ya leo, tutambue kwamba huruma ya Mungu na upendo wa kimungu lazima vitawale katika nyanja mbalimbali za maisha yetu, kwa sababu palipo na upendo na umoja, hapo upo Utatu Mtakatifu, hapo yupo Mungu aliye mwingi wa huruma na upendo. Hivyo ninakutakia tafakari hii ikawe ni chachu ya maisha yako, na Mungu atubariki. Ulikuwa nami Padri Joseph Luwela wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Tumsifu Yesu Kristo.
Njia ya